Madina.
Hivi nikwambia na kiungo gani mwilini mwangu ili uelewe? Nimeshakwambia Jo, mimi sikutaki. Hebu fanya mambo yako basi, kwani unanifuatilia lakini? Yaani umetoka kokote kurupu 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 unanifuata. Unataka kwenda na mimi wapi? Ama unataka kunieleza kitu gani ambacho mimi sikijui kwako? Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Yaani wewe huna tofauti na shoga yangu Mwajuma. Una tofauti gani na mwanamke mwenzangu wewe? Mwanaume ambaye huna nguvu za kiume. Au unataka niongee kote huko asikie majirani wote waelewe kama wewe mwanaume ila hujakamilika. Unataka nini?
Kiza Madina. Ali mambo kana kuzungumza kama nilivyokuambia toka awali. Angalia kuna umati wa watu, kuna watu wananizalilisha Madina.
Sasa kwa kukuaibisha huko, wewe ndio unataka nikuaibishe. Sikiliza nikwambie, mimi sifai kuwa na wewe. Na hilo tatizo sio ulisolve na mimi. Tafuta ndugu zako, tafuta mwanamke yoyote huko, mnenda ukamshirikisha matatizo uliokuwa nayo, muende mkafanye mnachokijua, lakini sio mimi.
Madina, mimi mwenyewe sikupenda niwe hivi. Mimi nilidhani wewe unakaa chini na kwanza kunisaidia kunipa mawazo. Mimi nawe tushirikiane jinsi ya kutatua hili tatizo, lakini mimi ndo unaanza tena kunifanyia kiasi hiki Madina. Wewe ndo mtu wangu wa karibu.
Kauli futa. Hiyo kauli futa Jo. Na kuanzia hivi leo, umeona huu mguu wangu mwanzo na mwisho kukanyaga kwako. Na hii sura yangu leo ni mwanzo na mwisho kuiona. Na ukikutana na mimi sehemu yoyote ile, yani fanya kama hatujawahi kuonana. Yaani karne hii mwanaume ni bora ukose pesa, sio kukosa nguvu za kiume.
Madina, Madina, mbona unazungumza? Madina.
So kila mwenye dhambi imeandikwa tafia dhambini, nami nimebadilika, nimeshayachoka yale. So kila mwenye jina la kishetani huachiwa na mamaye, ila ni matendo tu yanakubadilisha jina. Nishafanya sana ubaya na sikuona faida. Wewe umenitumia na umenifanya daraja ukapita. Moyo wangu mimi ni mpodo, msumari umeugonga. Ina maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia, kwa maana mie ndo mjinga wa hili penzi lako. Haya, umeniroga kitu gani? Wakutona niumiza, najifanya sioni, na cheka cheka. Wallahi nimekumbwa na nini, imeniponza nyama raini tena ya ulimi inanitesa, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi, ananichuna mimi kisa mapenzi. Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema. Ukiwa na pesa tabu, naadhibiwa kisa mapenzi.
Mjomba,
Ndio mjomba.
nini sasa mjomba? Maanake sasa vitu hivyo wanafanyaga watoto wa kike, lakini nashangaa kwa kuwa mtoto wa kiume kweli unaweza kuwa hivyo mjomba? Wakati mara kadhaa mimi nakaa na wewe nakwambia mjomba, tatizo hili si kwamba ndio linaweza kukaa na wewe milele. Mbona watu wanapata majanga namna hii? Na rafiki yangu anaitwa Mogadishu Chef Kondela, kuna mwingine anaitwa bwana nani Milo Kani, walipataga ajali makolo kwinyo yote aliondoka. Lakini mwisho wa siku wale walienda wakafanya operation, sasa hivi wako safi, wanakung'uta tu wake zao. Wewe tatizo hili limekuja kama vile nani tu. Inawezekana kuna mishipa inaitwa in in process of progress, ipo kwenye umu, kwenye pachu pachu, inawezekana ikawa imeshituka tu. Ndio maana unaweza kukuta kwamba nani sasa inakuwa kama vile ina uvivu wa namna moja au nyingine. Lakini mara kadhaa nakwambia mjomba, tulie tu, kwa sababu tunaweza kupata hata njia mbadala ya kuweza kutatua tatizo. Sasa wewe unakaa tu ufanyi kazi yoyote, Umekaa tu hapa unakula mawazo, eh? Kichwa sasa hivi kinaendelea kuwa kidogo dogo kidogo. Maana yake sasa hivi unaweza kuwaza ukapasuka hivi. Changamoto nini mjomba, au kuna changamoto nyingine tofauti na hii?
Mjomba, mimi kwa sasa tatizo langu naona linazidi kuwa kubwa. Kila siku zinavyozidi kujiongea naona kabisa tatizo langu linazidi kuwa kubwa. Na linazidi kuniathiri zaidi kwa sababu mjomba, huwezi kuamini sasa hivi nimeachana na Madina tayari. Madina kaniacha kisa tatizo hili. Yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Mjomba, usikate tamaa. Yaani kitu ambacho mimi sikipendi kwenye maisha, yani kukata tamaa. Unakataje tamaa? Mjomba, unakataje tamaa? Usikate tamaa. Hata huyu mwezi unasema amekuacha huyu. Kwa sababu gani amekuacha? Kwa sababu amekuacha anaonekana kama vile kakuona wewe hauna nguvu. Sasa wewe unachotakiwa kukifanyaje? Unachotakiwa kujijenga. Chotakiwa kukifanya maana yake sasa hivi kuanza kutia nguvu. Uwekeze nguvu sehemu moja kuweza kutatua tatizo lako. Maana yake mimi nakuwapia walai. Hata huyu demu ambaye unasema amekuacha anaweza kukurudia pale tatizo lako linapokuwa limenyooka. Amkukimbia kwa sababu ya tatizo lako. Kuna wakati yeye mwenyewe pia kuna ile anahitaji kukuna nazi na nini. Sasa anakosekana vitu hivi, maana yake hapati. Yeye kama binadamu anakula kwa wakati. Sasa kuna wakati anatakiwa asafishe mwili. Wewe huna uwezo wa kusafisha mwili. Kwa hiyo maana yake ana escape in from Mumbai in process of progress. Kule anakwenda kutafuta kikunio. Sasa kule anatafuta kikunio. Maana yake wewe unapoendelea kuna mawazo, tatizo hili linaendelea kuzidi. Njia zipo nyingi mbadala za kuweza kutatua tatizo, si nimkutolee mifano akina Mogadishu.
Mjomba, nimejaribu kila njia. Kama ni dawa hospitalini nimekunywa sana. Lakini hamna chochote kinachobadilika ndani ya moyo wangu isipokuwa ndo nazidi kama kuongeza. Yaani basi nawaza muda mwingine mpaka nashindwa nifanye nini.
Sawa, mimi nimkuelewa mjomba. Nimkuelewa, lakini mimi natoka kidogo. Maana kama siku mbili sitakuwepo hapa. Kuna mchakato wangu naenda kufanya mbele hapa. Lakini nikirudi nitahakikisha nitakuwa na wewe bega kwa bega kwa ajili ya kuweza kutatiza tatizo hili. Nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo hili. Umenielewa mjomba? Kimsingi usio na mawazo, ukiendelea kuwa na mawazo kichwa hichi kinaweza kikavimba, baadaye kikapasuka. Pa, naweza kuona ubongo tu hapa. Umenielewa? Changamke kidogo. Mi mwenyewe nilipata matatizo kama haya, lakini sasa hivi niko safi tu. Maanake bomba masuala ya niko safi. Lakini si kwamba nilikuwa na nani, nilipataga lakini nikatengeneza.
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema. Ukiwa na pesa tabu, naadhibiwa kisa mapenzi. Ukiwa masikini tabu.
Madina, vipi kuhusu ule mpango wetu? Naona siku zinazidi kwenda afu naona upo kimya, au ushajisahau?
Hivi naanzaje kujisahau kwa mfano? Yaani usichokijua, mpango umeenda safi sana. Na ninavyokuambia, nishampatia tatizo la nguvu za kiume.
We,
Mimi sio mchezo.
usiniambie.
Na muda si mrefu nimetoka kuachana naye. Nilipotoka hapo nikapitia nyumbani nikasema hapana, siwezi kukaa na hizi taarifa bila kumfikishia Mr. Kimoja. Yaani nimeua. Nimecheza kama Pele.
Ah. Katika siku umenikosha, leo ni namba moja. Na umejua kunifurahisha. Yaani natamani ningekutengenezea kitu fulani, kizawadi fulani kizuri, lakini acha nikuimbie.
Kuchi kuchi hae, tumpase hae, meri chini chaina, tumpase hae, gataruta mae, kisamvu na bamia. Sasa hapo nimeingiza remix yangu.
Yaani furaha hizi muda huu tungekuwa sehemu tunamwagilia moyo. Sote tunakaa hapa tunaanza tunaimbiana imbiana.
Jamani, wachale kundesa. Ah! Na furaha. Yaani siseme nina, tuna furaha ya mapenzi yetu mimi na wewe kwa sasa. Maana ile kidudu mtu aisee, alikuwa anatubana bana. Mapenzi ya kujificha ficha nayo sio mazuri. Yaani kuliko kunaelekea kama ungeshindwa kuifanya hii kazi wewe. Nilikuwa naenda kumloga upalanta tu palasu palasu ajikune miaka 3.
Haya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Samahani kakaangu, nilikuwa napita huko majumbani kuulizia kwa mwenyekiti, maana na shida naye na mazungumzo naye ya muhimu sana.
Hapa ndo nyumbani kwa mwenyekiti na mimi ndo kijana wake. Si tuseme bahati mbaya mwenyekiti katoka siku mbili tatu hizi hata kuwepo. Nadhani njoo kesho kutwa utamkuta.
Basi sawa, mimi kesho kutwa nitarudi kwa ajili ya kuonana naye.
Okay, sawa. Karibu tena.
Haya sawa, asante kakaangu.
Karibu sana katika kilinge changu. Mimi ndo mganga Kisara Kwinyo. Kiboko ya wachawi. Karibu sana, sema shida yako.
Sawa sawa, mimi mwanzako nilivyokuwa nakujaga hapa mwanzo nilikuwa nakutana bibi yako. Yule bibi yako sasa hivi yuko wapi? Amefariki? Maana sasa mikoba ndio imeachiwa kelele sasa. Ya kila mtu na mikoba yake kwa kweli. Bwana, mimi nimekuja hapa na shida. Na shida na mjomba wangu sasa yeye ndio makolo kwinyo afanye kazi. Yani upande huku kata hapa kuja chini huku. Usawa katikati hapa. Amepata itilafu. Yale makolo kwinyo alikuwa anayachezea chezea, mwisho wa siku sasa yameganda tu hivi. Sasa hayazalishi. Maana yake sasa kuna muda anakaa hivi apashi. Zamani alikuwa anapashaga vizuri tu. Kuna muda analeta madem pale nyumbani pale, anawaingiza upenuni kwa nasikia milio mwa mwa, lakini sasa hivi kimya. Unaona? Sasa nikasema mjomba kwa sababu sasa hivi uwezo hana na yupo tu pale kila muda mawazo. Amekaa pale mara huyo mjomba naamini nawezi kujiua, unajua mtu akishazoea mambo ya kunjunjana sasa ndiye anataka kujiua sasa. Na mimi mjomba wangu nimemuelewa, nampenda kweli kweli mjomba wangu mtoto wa dada. Na ndiye amebaki peke yake sasa. Nimeshamzoea akijinyonga na kujiua kwa sababu ya swala hili, mimi mwenzako moyo wangu utakaa nyengema. Ndio nikasema nije hapa nionane na bibi Masufuria nisaidie. Sasa ndio nimekukuta wewe. Swali langu la kwanza ni kukuuliza, bibi Masufuria yuko wapi?
Sema shida yako. Sema kilichokuleta. Hayo mengine hayakuhusu.
Mtu unauliza saa nyingine nasema hivi, maana yake sasa sisi tuna maana kama familia. Unapofika kwa mtaalamu maana yake tunapokuwa familia hivi ndio kusaidiana. Sasa huyu maana yake hapa anataka kunipiga hela hapa. Mimi nakuja hapa tufahamiane ili tupunguze kiasi cha pesa kidogo na.
Umekuja wewe ndio mgonjwa? Umekuja wewe ndio mgonjwa? Kwa nini isingekuja na huyo mgonjwa tumtibie? Umekuja wewe peke yako.
Sasa mimi nimetoka mbali, wanafikiri hapa mimi nimetoka mbali. Maana yake sasa kutoka kule kwenye tu nilipotoka mpaka kufika stendi 15,000 boda boda. Nimetoka pale stendi nimepanda gari kule nani kule kwichu kwichu mpaka huku Makorongo si wapi sijui huku wana. Nimefika pale umesema huku boda boda hazifiki. Maana yake nimepanda boti kutoka kule nimefika pale sehemu nyingine. Watu wananing'inia na makamba ndio kufika huko. Sasa niambie tena nirudi kule tena kweli kumpata mtu au ayapige picha makolo kwenye yale nikuonyeshe kwenye simu. Sasa hivi mambo si kidigitali. Anapiga picha makolo kwenye yale unayazoom. Au wewe unataka kufanyaje? Unataka kuona nini?
Ama kweli leo kilinge changu kimeingiliwa na mtu asokuwa na akili timamu. Au unataka nikugeuze kunguni saizi wakutumbue?
Mtaalamu, samahani kidogo. Samahani kidogo. Maana sasa kunguni ndiye anatumbuliwa. Mimi ndio unitumbua au unanitumbua nani sasa? Wewe au kuna mtu mwingine anataka kunitumbua? Mimi nimekuelekeza tu nimwambie mjomba kule apige picha hivi. Unataka kuona tatizo, unataka kumuona yeye ambaye nani? Ndio maana nimekwambia tumpige picha tumuonyeshe hivi. Makolo kwenye yale unayazoom. Ukiyazoom hivi ndio unayaona haya hapa. Unaweza kuona tatizo namna ya kumsaidia. Sasa unaambia mimi unitumbuliwe maana yake nini sasa? Yaani bora hata ningeona na bibi masufuria hivi. Sasa nimepoteza nauli ya bure tu kutoka kule, maana sasa samahani sasa kama mtaalamu na shilingi 10,000 hapa ninge nani ni support kutoka hapa mpaka stendi pale. Kule kwengine na wasi kununua mua 500 na tafuna tunatembea mwenyewe.
Unataka 10,000? Ngoja nikuitie jini mshindo aje kukupa 10,000.
Basi, na samahani basi tu.
Kijana, samahani mwanangu, nina hali ngumu sana mwanangu, napitia wakati mgumu. Leo ni siku ya tatu, hata maji sijanywa, naumwa na njaa kali sana. Naomba unisaidie chochote.
Kwa hiyo ujala una siku tatu. Chakula hichi nao nataka urundie hichi hichi.
Ah.
Ila nyinyi bongo nyinyi watu mna njaa nyinyi. Wewe mama mtu mzima kwa unataka urundie mikate hii. Mikate yenyewe mitatu. Soda yenyewe hii hapa. Ah, acha tamaa bwana mama bwana. Unajua mama mjini nyinyi mnakuwa na tamaa sana. Mkiona tu mtu kashaanza kuagiza kisoda kidogo na mkate na nyinyi mnakuja. Sajabu na mawazo akausha damu na vikoba hapo sasa mmoja ananiambia ujala. Ah.
Mwanangu, kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Wewe umepata hivyo vitatu. Mimi nimekuambia nina siku ya tatu. Hata maji sijapata. Nisaidie chochote. Unapojaliwa mwanangu, na wewe unatoa hata kama ni kidogo.
Aise, wachungaji wanakalishaga maneno kutoa ni moyo na sio utajiri. Ah. Kwa hiyo mimi nitoe ili niwe na moyo mzuri au nitoe niongezewe?
Yote yanawezekana mwanangu, kwa sababu kutoa ni hazina. Kesho Mungu atakupa kikubwa tofauti na hicho kidogo ulichokuwa nacho leo.
Ah, mimi sina. Wewe nenda tu, mimi sina mwenzio.
Mwonekano umeficha mabaya, ila moyo umejawa ukweli. Hizi shida shida tunazopitia.